Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, ngoja korona ishe, ama korona ikiisha, ngoja korona ishe, nitafanya haji, nitaenda umra, nitafanya ibada, nitatembelea wazazi wangu, nitatembelea na wagonjwa hospitalini, nitafanya vitendo vingi vya kheri. Ngoja korona ishe. Hii imekuwa ni kalima ambayo tumekuwa tukiikathirisha sana. Ngoja jambo fulani liishe, ama jambo fulani likiisha ndafanya jambo kadha. Muislamu sisi hatulaumiwi ya kwamba ikiwa mtu hatakuwa ni mwenye kujipanga, atakuwa ni mtu kuwa akona takhtit na plan ya future. Lakini je, hatui ni watu wenye kujirudia kila wakati? Sisi husema kwamba ngoja kadha liishe tufanye kadha. Ngapi katika hayo ambayo tumekuwa tukingojea kuishe huwa sisi ni wenye kufanya? Ndugu Muislamu, ukizingatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bil amri bil mubadara, ikituamrisha sisi kufanya vitendo kabla kufikwa na baadhi ya umur. Mtume anasema badhir bil a'mal sita, fanyeni vitendo mbio mbio kabla kukumbwa na mambo sita. Fanyeni vitendo mbio mbio kabla kukumbwa na mambo matano. Fanyeni vitendo mbio mbio kabla kukumbwa na baadhi ya umur. Ndugu Muislamu, ya kwamba tumekuwa tukihamasishwa kufanya vitendo kabla kufikwa. Sisi tumejalia kwamba ufikwa na vitendo usema ndo tutafanya baadaye. Lakini tusiwe ni wenye kukata tamaa, japokuwa hatutakuwa ni wenye kuyafanya kwa ukamilifu katika hii hali ambayo tumezuiwa. Tuendelee kuhope ya kwamba tukitoka katika hii korona tutafanya. Lakini hebu angalia ni fursa gani tumekuwa tukikosa. Angalia hizi haki sita za mu'min ambayo alayhi salatu wasalam amekuwa akituangazia. Anasema haku muslim ala muslim khams, haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni sita. Haku muslim al muslim sita. Anasema ya kwanza, idha laqitahu ama idha laqiyahu fasallim alayhi, yani ukikutana naye basi kuwa ni mwenye kumsalimia. Katika hii balaa ya korona, kukutana na Muislamu ni tabu kwanza, kwa sababu watu wamefungiwa manyumbani, watu hawatoki nyumbani, utakutana naye wapi? Na ikiwa utakutana naye hata ukimsalimia haitakuwa na hali ya ukamilifu kama ilivyokuwa mwanzo, ya kwamba kumpa mkono almusafaha. Tumekuwa tukipoteza fursa wakati huo. Hadithi inasema ya kwamba wa idha daak, na ikiwa atakuita atakualika, basi mjibu, jibu dawa yake, muende. Lakini sasa je, Muislamu akikualika, bali zimekatazwa mikusanyiko ya watu, fursa hizo twazikosa. Anasema fa idha atisa fahamidallah, na ikiwa atachimua anasema alhamdulillah, unaomba useme nini? Fashamithu, basi wewe utamwambia arhamkallah. Lakini iko wapi ya kwamba sasa ikiwa ni mtu atakumbwa na hili la kuchimua? Nafikiria siku hizi imegeuka ya kwamba alhamdulillah ni lafdhi ya corona. Ukimsikia mtu wamechimiwa uangaliwa kwanza, bali mtu wa ukip distance zaidi kabla kufikiria kwamba kuna sunna ambayo ni alhamd, yani kusema alhamdulillah na kumjibu arhamkallah wa yahdikumullah mpaka mwisho. Na kumtembelea akiwa mgonjwa, basi kamtembelee. Ndugu yangu Muislamu, vipi utamtembelea mtu katika hali kama hii? Kila mtu huogopa. Na ukiona mtu ameenda kumtembelea mgonjwa, bali mgonjwa upata na hofu. Watu wengi wamevaa magloves na ma face mask, watu wamemkalia mbali, yeye pia huogopa. Bali siku hizi imekuwa watu huogopa kwenda hospitali, kuogopa hao watagonjeka. Hii sunna tulikuwa tukingoja kwamba tukisema tukingoja tutafanya, kama hii imekuwa tukitupita. Ndugu yangu Muislamu, Ibn Umar kuna wakati alisikia hadithi ambayo hakuwa ameisikia, na hii ni kwa kutoka kusikia, alisikia thawabu ambayo inapatikana mtu kwa kufuata jeneza mpaka kuifanyia nini mpaka mwisho. Akaambiwa mwenye kumaliza hizo vitendo vyote hupata khairat mbili. Alikuwa amebeba vijiwe mkononi akavirusha, qad faratna fi qararit kathira, nimekuwa tukipoteza investment, milima ya thawabu hizo siku zote. Ndugu yangu Muislamu, tusiwe ni wenye kupoteza vitendo vyetu kwa kufanya taswif. Kila wakati tunasema ya kwamba tukitoka kwenye hili tutafanya hili. Je, hatujakuwa tukitoka mwanzo tukiwa wadogo tukisema nikimaliza shule ndafanya kadha, ndasoma madrasa, ndahifadhi Quran. Tukamaliza shule tukasema tukioa tutafanya kadha, tutafanya kadha. Tukipata kazi ndatoa sadaka, ndafanya kadha. Tumekuwa tukifanya tukitarajia natija ambayo tofauti. Ndugu Muislamu, ni ya kwamba ni high time ya kwamba hii time ambayo tuko nayo, badiru bil a'mal, tufanye vitendo, tung'ang'ane vidogo kwa vikubwa, tusingoje ya kwamba korona ikiisha Ndio tutafanya vipi? Tutajua vipi kama tutaondoka kwenye hii janga? Tutajua vipi tutatoka salimina ama salimina? Japokuwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondolee hili waba na tuondoe salimin. Barakallahu fikum wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam.